Karibu katika madhabahu ya kikuhani na karibu katika maombi ya kukuombea ikiwa unajisikia kuumwa. Amini kwamba Mungu ndiye mponyaji, ameponya wengi, hata wewe ataenda kuponya. Na utaenda kushuhudia kwamba Mungu amekupa uzima bure kabisa kwa jina la Yesu. Mahali panapokusumbua, paguse mahali hapo na utaenda kumuona Mungu akikutendea mambo makubwa. Na kama sio mahali pa kugusika, basi weka mkono kifuani. Baba Mungu, katika jina la Yesu nasema asante kwa sababu umenipa kibali kama muombezi. Nimesimama mahali hapa Bwana, nimeinua mkono wangu ishara kujiunganisha na mtu huyu kimaombi. Naenda kila kinyume na kila roho za magonjwa. Ninaomba Bwana, unayesikia, unayeponya, naenda kila kinyume na hiyo roho ya giza iliyokaa ndani yako, ikuachie kuanzia sasa. Ewe roho ya ugonjwa, yeyuka. Mungu amenipa mamlaka kwa sauti hii. Unaponisikia, sauti hii inayosikika, inayopenya kupitia spika hii, naituma saa hii, naituma saa hii, na nguvu ya malaika ishuke mahali hapo. Ewe maumivu yeyuka, ewe ugonjwa toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninapiga roho za magonjwa, ondoka kila maumivu, ondoka kila ugonjwa uliokaa ndani ya mwili huu. Haya, yeyuka, yeyuka. Biblia inasema kwamba tunayo mamlaka ya kutamka, tunao mamlaka ya kutamka na pooza huo ugonjwa, na ondoa hayo mateso, achia huo ugonjwa, achia mahali hapo alipogusa, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Toka huo ugonjwa, toka huo maumivu, toka huo mateso, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Nakataa hayo maumivu yeyeyuke, yaondoke, ondoka, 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 mateso yote toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru ng'oka ndani ya mwili huu, achia, achia kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, nayeyusha magonjwa yote, nayeyusha shida yote, nayeyusha mateso yote yakuachie. Utaona nguvu ya Mungu inashuka, utaona nguvu ya Mungu inashuka. Endelea kugusa tu mahali hapo, weka imani, weka imani, weka imani. Uko mkono wa Bwana unapita mahali ulipogusa, unapita mahali ulipogusa kwa jina la Yesu. Magonjwa yote toka, toeka, toeka. Mwachie mtumishi huyu, mwachie sasa, mwachie sasa. Si mali yako, si mali yako. Na uyeyusha ugonjwa huu, na yeyusha mateso haya. Yeyuka, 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 toka ndani ya mwili huu, toka, toeka kwa jina la Yesu. Nang'oa hiyo madhabahu ya magonjwa, nang'oa hiyo madhabahu ya mateso, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Nakataa mashambulizi, malipizi, visasi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nakataa ugonjwa huo, nakataa mateso hayo, nakataa shida hiyo, ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia wakati huu. Pokea uzima, pokea wepesi, pokea wepesi. Kila uzito uliokukamata, kila mateso uliokukamata yakuachie. Haijalishi umedumu muda gani, haijalishi umekaa muda gani ndani yako, na uondosha sasa, na uondoa sasa. Uondoke, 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 uondoke. Huo ugonjwa ondoka, iwe ugonjwa wa kurithi, iwe wa kutupiwa, iwe wa kuvamiwa, chomoka, toka, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Natamka uzima ndani yako, na kutenganisha na hayo magonjwa, na kutenganisha na hiyo roho ya giza inayokuvamia, iliyokuvaa, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie hiyo roho ya magonjwa. Ondoka roho ya magonjwa, ondoka, ondoka. Unanisikia na kuondoa, toka, toeka, toeka magonjwa yote, toeka kwa jina la Yesu. Ondoka hayo magonjwa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Toka magonjwa yote, lipuka, toka kwa jina la Yesu. Usikae ndani ya mtu huyu, usikae mahali hapo. Na chomoa hiyo mateso, na chomoa hayo magonjwa yakuachie. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea amani, pokea wepesi kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ya uzima ingie ndani yako, wepesi wa kimungu uingie ndani yako. Pokea uzima wa kimungu, pokea uzima wa kimungu, pokea uzima wa kimungu kwa damu ya Yesu, na kutamkia uzima na kutenganisha na mateso yote kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa. Pokea wepesi, pokea amani, pokea kibali katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu anakufanyia uponyaji, anakufanyia operation ya kiroho. Unaendelea kuona badiliko na utashangaa mzima kabisa. Maumivu na mateso hayatakuwa kwako tena. Utaenda kuona uponyaji wa namna ya ajabu. Utaangalia kitu kilichokuwa kinakusumbua kama kinaendelea kusumbua. Kama bado kuna changamoto, rudia tena maombi haya. Hakika utamshangaa Mungu akikuponya kwa jinsi ya ajabu. Mungu akubariki sana. Ikiwa bado hujasubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza.